Hii wiki yote kuanzia leo mpaka siku nitakayomaliza, ninaomba kichwani mwako uwe unapata hili andiko kutoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 48 kuanzia mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungelisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Ili tuweze kutembea katika nguvu za Mungu, ili tuweze kupokea mahitaji yetu, ili tuweze kuwa na maisha ya ushindi, au ili tuweze kuwa na maisha ya tofauti na wengine, ni lazima uwe na maisha ya maombi. Ni lazima ujinidhamishe zaidi katika suala la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi tunafahamu na tunasema kabisa, ninataka ushirika na wewe Bwana, ninatamani kukujua wewe Mungu zaidi, lakini pia tunayo mambo mengi ambayo tunatamani kusemezana na Mungu. Njia ni moja tu ambayo Mungu ametupa na ameturuhusu kuweza kusemezana naye na ameturuhusu kusogea karibu yake na kueleza hoja zetu, ni maombi. Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ninakuambia kwamba Mungu anataka atufundishe ili kwamba tuweze kupata faida, na ili maisha yetu sasa yaweze kuakisi utukufu wa Mungu. Yaani mtu akikutazama wewe, mtu akikuona wewe, auone utukufu wa Mungu katika maisha yako. Au kuna mtu unaweza ukamuona ni mtu yuko vizuri sana katika mambo ya kiroho, si ndio? Na anapenda kweli kumtumikia Mungu, lakini maisha yake yanakuwa tofauti kabisa na vile ambavyo Mungu ametuambia, tofauti kabisa na ahadi za Mungu. Ukimtazama unasema, Mungu, kwa nini huyu mtu maisha yake yasiakisi? Ninaposema kuakisi, ina maana kwamba wanadamu wauone utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio ninachomaanisha, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu ukiomba Mungu akasikia, alafu Mungu akajibu, watu wanaokutazama unajua kuna kitu wanajifunza. Kuna wakati mwingine hatuhitaji hata kuhubiri. Kuna wakati mwingine hatuhitaji hata kusema Yesu ni Bwana, ila wale watu wanaokutazama wanajua kabisa kweli Yesu ni Bwana. Wanaweza wakatofautisha kabisa, huyu tangu ameacha ulevi akaenda kusali kwenye lile kanisa, akaamua kuokoka, tunaona vile ambavyo Mungu anamfanyia. Alikuwa hana kazi kapata kazi, alikuwa hana nyumba kapata nyumba, alikuwa hana mume kapata mume, amepata watoto, amepata. Kwa hiyo watu wakitazama vile wanajibu wenyewe moyoni kwamba kweli yupo Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anatutazamia wapendwa wote tunaomwamini Mungu kwamba maisha yetu yaakisi utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu anataka uhusiano, anataka ushirika na sisi, basi yeye anasema kwamba maombi ni njia mojawapo ambayo inatusaidia sisi au inamsaidia muamini kupeleka mahitaji yake, kuwasiliana na Mungu, kusemezana na Mungu, kueleza hisia zako, ziwe ni za furaha, ziwe ni za huzuni, yawe ni matamanio au haja za moyo wako. Vyote hivyo tunavipeleka kwa Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema kwamba huwa tunaenda kwa Mungu kupeleka tu mambo ambayo ni ya huzuni, mambo ambayo yanaumiza, mambo ambayo yanatesa mioyo, au tunaenda mbele za Mungu tu kwenda kulia na kuomboleza tukihitaji vitu fulani. Huo ndio mtazamo mkubwa sana ambao watu wengi wanao, kwamba wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa maumivu, wakati wa maombolezo, eti ndio wakati sasa mzuri na sahihi wa kwenda kwa Mungu. Hapana. Ndio Wakristo wengi tulivyo mbele za Mungu. Tunaenda wakati wa shida, tunaenda wakati wa taabu. Kumbe Mungu anataka hata wakati una furaha. Kumbe Mungu anataka hata wakati una utele. Kumbe Mungu anataka hata wakati wa amani uende mbele zake ukasemezane naye. Mungu anataka hata wakati mwingine umshirikishe furaha yako. Yaani kabla hata hujaenda kumsimulia jirani, anza kumsimulia Mungu. Afu Mungu wetu ni wa vitu vidogo vidogo sana. Sana. Wewe unaweza ukafikiri kwamba unasubiri siku Mungu akinitendea nikanunua gari, nikalipaki pale kanisani. Siku hiyo kwanza kanisani nikiingia nitanena kwa lugha.
Siku hiyo wakiimba nitacheza kuliko wote. Hapana. Hapana. Kulala na kuamka kwa Mungu ni asante. Kwenda mbele zake na kumwambia tu Mungu asante, umeniamsha salama. Hicho kitu Mungu kinamfurahisha sana. Hicho kinajenga uhusiano mzuri sana na Mungu. Niliwahi kuambia kanisani kwetu siku moja, nikasema kwamba hata kupata nauli ya kuja kanisani ni asante kwa Mungu. Yaani naenda ibadani, natoka ibadani narudi nyumbani naambia Mungu ninakushukuru leo nimeenda ibadani. Kuna wengine walikwama sababu ya nauli. Kuna wengine wameshindwa kufika hapa, sio kwamba hawapo au sio kwamba hawajui, labda nauli haipo au kuna changamoto fulani imefika, lakini kwa sababu wewe umekuja hapa sasa unapeleka majibu. Yaani huwa kuna kielele fulani huwa tunakuaga nacho kwa mtu ambaye mnashare naye umbea, uongo wa kina mama. Tumeletewa mhubiri, hey, ni mnene, kesho ufanye uje. Unatoka hapa kwanza, ukila kona tu hapo unaanza kumpigia apokee huyu naye apokee. Yaani Mungu anatazamia mtakatifu uwe hivyo, chochote kile yani nikifika tu nitamweleza Mungu wangu, nitamwambia Mungu wangu yaliyo ya hisia za huzuni, yaliyo ya hisia za furaha. Ukifanya hivyo mpendwa, kuna siku utaenda na shida, atatulia Mungu atakusikiliza, kwa sababu uko karibu naye, kwa sababu mna mahusiano mazuri. Alafu watu wengi, ngoja nikwambie, wengi waga akipata shida anaanza kulia, Mungu mbona umeniacha? Mungu umenipa kisogo. Mungu hajawahi kumwacha mtu, Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu, ila mwanadamu ndio anayemwacha Mungu, na mwanadamu ndio anayeenda mbali na Mungu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo haushughuliki na kuomba, haushughuliki na neno lake, haushughuliki na mambo yake, unakuwa mbali. Mtu aliye kule Afrikana, jamani, aniite hapa nitasikia. Japokuwa Mungu anasikia wote, lakini umbali wako anataka usogee karibu yake, anataka uje karibu yake, anataka utengeneze mahusiano yake na yeye, anataka usemezane naye mara kwa mara, anataka umweleze yaliyomo ndani ya moyo wako ili aweze kukusaidia, ili aweze kukutia moyo, ili aweze kukuelekeza, ili akufunulie, ili akuonyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunaenda kwa Mungu wakati wa taabu. Hiyo haiwezi kutusaidia. Maombi naweza kusema kwamba ndiyo njia ambayo inatupa nguvu za Mungu. Maombi. Kwa njia ya maombi tunapata nguvu za Mungu. Na tutolee tu mfano kwa dunia hii tulionayo au dunia hii tunayoishi. Watu wenye nguvu ndio wanaomiliki. Watu wenye nguvu ndio wanaotawala, si ndio? Kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, si ndio? Anatawala kwenye hili eneo au tuseme mkoa wa Dar es Salaam. Akienda Morogoro, yeye ni mgeni japokuwa ni nani? Ni mkuu wa mkoa kwake. Akienda Dodoma ni mgeni japokuwa ni mkuu wa mkoa kwake. Ni kwa sababu gani? Ni eneo analotawala kule. Rais wetu Mama Samia hawezi kwenda kutoa amri Kenya, kwa sababu yeye sio mtawala wa Kenya, ni mtawala wa hapa Tanzania. Na kwa Tanzania kwa kila kitu mwenye sauti ya mwisho si ndio yeye? Wewe ukienda kuomba kitu kwa rais na akasema utendewe, imeisha. Hamna wa kupinga. Hata kama kuna mtu anakujua kabisa kwamba yule ni muongo, hana mikono miwili anayo, ndio imeshatoka, ameshasema apewe. Kuna maeneo ambayo tunatakiwa kutawala sisi wana wa Mungu. Na hiyo nguvu na huo uweza na hayo mamlaka ya kuweza kutawala hayo maeneo tunaipata wapi? Ni kupitia maombi. Pale unapokuwa na maisha ya maombi, pale unapojijengea desturi na utaratibu wa kwenda mbele za Mungu mara kwa mara kuomba, Mungu anakujaza na nguvu. Hapa tunapoishi panamilikiwa na Mungu, panatawaliwa na Mungu, lakini hapa hapa kuna utawala wa shetani, kuna umiliki wa shetani. Si mlishawahi kusikia habari za Danieli, eh? Mfalme wa Uajemi yule wa anga akazuia maombi ya nani? Akazuia maombi ya Danieli. Ina maana naye alikuwa anatawala pale. Nitakushangaa tu wewe ukiingia kwenye maombi unaanza kumkemea mkuu wa nanili wa anga wa Uajemi wakati uko Tanzania, tena Dar es Salaam. Yule aliitwa hivyo kwa sababu alikuwa kwenye nchi ya Uajemi.
Kwa hiyo yupo wa hapa Dar es Salaam, yupo wa hapa Tanzania. Sasa ili umshinde, ili uwe na nguvu kuliko yeye, ili uwe na mamlaka kuliko yeye, ni lazima mpendwa uwe ni mtu mwenye maisha ya maombi, upate nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa unasogea kwa Mungu mara kwa mara, Mungu anakujaza na nguvu. Ndio maana unaona kuna wakati ambao Yesu aliomba na kuna wakati ambao Yesu alitamka. Hata sisi ni hivyo hivyo. Kuna wakati nitaomba, kuna wakati nitatamka. Kwa sababu ya nini? Ya nguvu inayotenda kazi ndani yangu. Umeiactivate namna gani nguvu iliyo ndani yako? Yaani umeiamsha kiasi gani? Yaani au niseme tu kama ni kama moto. Yes, nitolee mfano huu kwa sababu mimi ni mwalimu, nataka ili uelewe na kupa na mifano. Kama moto, moto wa kuni usipouchochea unafanya nini? Usipouchochea unazimika. Kwa hiyo kama unataka upate matokeo mazuri kutokana na ule moto wa kuni au moto tu wa kawaida, wakati tuna wamama tunauelekezea upande upepo unapotokea ili upulizwe, uwake, ukolee, maharage yawahi kuiva. Kwa hiyo kama unataka hivyo pia moto wako ndani, moto uwake, moto uchemke, moto ukolee, ni lazima uwe ni mtu wa kuomba. Unapoomba unauchochea ule moto. Ndugu yangu, hakutakuwepo na nafasi yoyote ya adui kukaa ndani yako. Hakutakuwepo na nafasi yoyote ya adui kukugusa kwa sababu ya ule moto. Ndugu yangu, shetani anaogopa nguvu za Mungu. Shetani anaogopa moto wa Mungu, ila shetani hakuogopi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hii dunia tulionayo na kila kitu kilichopo katika hii dunia tumepewa, ili tuvimiliki lazima tuombe. Hem, tusome kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ni ile ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao wanamiliki juu ya nchi. Swali tu kidogo, unamiliki nini juu ya nchi? Yaani kama una mkono, naomba tunyoosha kwamba ninamiliki nini juu ya nchi. Unamiliki nini? Au wewe haukununuliwa na damu ya mwana kondoo? Wangapi wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo? Unamiliki nini juu ya nchi? Sio mbinguni, juu ya nchi. Hii nchi ambayo tumepewa na Bwana. Hiyo ni kazi nimekupa. Kajitafakari, unamiliki nini juu ya nchi? Na tumetazama tukaona wanaomiliki na kutawala ni watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele. Nini maana ya maombi tena nyingine? Maombi ni njia ya wewe kuifikia hazina ya Mungu. Maombi ni njia ya wewe kufikia hazina ya Mungu. Tumeona maombi ni mazungumzo, si ndio? Lakini maombi pia ni njia ya kukusaidia wewe uweze kufikia ile hazina ya Mungu. Yaani chochote unachokihitaji kutoka kwa Mungu utakipata kwa njia ya maombi. Leo wangapi tuna kibubu? Ni kweli, kwa sababu kuna vibubu vingine vinakuwaga na namba, si ndio? Kuna vibubu vingine vinafungua, si ndio? Alafu vingine ni ubao tu, ila wewe ndio unayejua kilipo, si ndio? Kama una akaunti benki umeifungua wewe mwenyewe na ukaweka kule vitu vyako vya thamani, ukaweka pesa yako, hakuna mtu mwingine atakayeweza kuitoa ile pesa mpaka wewe umpe password, si ndio? Sasa tuseme labda kwamba maombi ndio password yetu ya kuweza kwenda kwenye ile hazina ya Mungu, kufungua na kuchukua vile tunavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani kwa hapo umenielewa kwamba kwa Mungu kuna kila kitu. Tuseme kama ghala, tuseme kama ya ghala. Humo ndani kaweka kila kitu, au magodauni wanawekaga wengine, wameweka kila kitu. Sasa wewe ni vitu fulani unavihitaji kutoka kwa Mungu. Mungu kaisha kupa password ambayo ni maombi. Nenda mwanangu kachukue. Alafu huko pale na password yako unayo, alafu unasema huu mwaka tusipokufa basi, au utakufa wewe, wengine tutaendelea kuishi.
Huu mwaka ni mgumu. Yaani huu mwaka jua linawaka mpaka kwenye mfuko, litawaka kwako, lakini utashangaa wengine wanaendelea kuneemeka. Unayo password tayari, nenda kafungue, kachukue unavyovihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa njia ya maombi tunafungua mbingu, zinatupa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ambaye tunamwabudu au Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemuomba na Mungu tunayemuita ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayejibu.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa neema, si mnajua? Kuna kitu kinaitwa neema. Na tunasema kwamba neema imefunuliwa. Ni pambio tunaimba neema, neema, neema imefunuliwa, si ndio? Neema imefunuliwa. Lakini ndugu yangu nikwambie, kiwango cha neema ambayo itafanya kazi kwako na kiwango cha neema itakayofanya kazi kwa mtu mwenye maisha ya maombi ni vitu viwili tofauti. Kwa kadri unavyozama kwenye maombi, kwa kadri unavyokaa kwenye maombi, kwa kadri unavyotumia muda mwingi kwenye maombi, ndivyo kiwango cha neema ya Mungu kinavyozidi kuinuka juu yako. Utapokea vingi kwa sababu ya kuomba. Utabarikiwa sana kwa sababu ya kuomba. Utafungua vingi kwa sababu ya kuomba. Utamiliki vingi kwa sababu ya kuomba. Lakini sasa muda wako ni mfinyu wa maombi, alafu unataka vitu vikubwa. Hiyo haipo. Kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu wa utaratibu. Ana kanuni zake, ana sheria zake. Unataka huduma kubwa yenye mafanikio, chukua muda mwingi kwenye maombi. Unataka ndoa nzuri yenye mafanikio, muda mwingi kwenye maombi, sio kulalamika na kunungunika, sio kutafuta makosa ya mwenzako. Unahitaji mafanikio kwenye biashara yako, muda wa goti uwe ni mkubwa sana kuliko hata muda wa kupiga soga. Tunafurahia sana teknolojia kwa miaka ya sasa hivi. Tuna simu, tuna kompyuta, tuna nini, television. Ni kweli kabisa. Lakini kwa namna moja au nyingine ni vitu ambavyo vimetupunguzia muda na Mungu. Ukiamka asubuhi kabla hujatoka kitandani, ni rahisi sana kufungua simu kama ulilala na bando. Kielele tu kitakuja. Ngoja niingie Instagram. Ngoja niangalie kidogo na Facebook. Muda unaenda, ngoja nikimbie kidogo na TikTok. Muda unaenda, ngoja kidogo niangalie na huko kwenye magrupu kuna nini kinaendelea. Ukija kukurupuka, uwe saa moja kasoro, uishakimbia, umeingia bafuni, umeoga, umevaa, umenyanyua begi lako, uko kwenye daladala. Tena kama likitaka kunusurika kugongana na jingine, Baba ninajiweka mikononi mwako siku ya leo, nitangulie kwa ule muda wote uliokuwa unahangaika na Facebook, unahangaika sijui na vitu gani na vitu gani, ungeamka ukaomba, hiyo siku ingekuwaje? Hiyo siku ingekuwaje? Tunapunguza nguvu na mkono wa Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya vitu visivyokuwa na msingi. Mimi na watu na kanisa langu mimi ni la mtandaoni. Kuna watu naomba nao saa 5, wale wenye, si unajua tunatofautiana eh? Kuna watu naomba nao saa 5 mpaka saa 6. Kuna wale wa saa 6 mpaka saa 7. Haya, alfajiri. Sasa siku moja sikuwa nimekusudia sana kwamba iwe ni tabia yangu mimi, ila nilikuwa nataka kuwajengea kitu. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nataka kujenga kitu kwao, nikaanzisha tu kwamba ile amka na Mungu, kama tunaenda kumsalimia Mungu wetu. Kwa hiyo saa 10 tunaamka, tunaanza, tunasoma neno, mtaimba tenzi labda, mtasoma neno, afu tunaingia kwenye maombi, tunaiombea ile siku. Nilifanya kwa siku 7 alafu nikaacha. Sikuacha kwa kuambia sasa nimeacha. Nilikaa tu kimya. Walianza wenyewe. Kale ka utaratibu jamani. Vipi tena mwalimu? Mwingine akasema yani mimi ile wiki iliyopita. Wakaanza wao wenyewe kutoa shuhuda wiki iliyopita ilikuwaje. Ni kwa sababu walipata muda wa kupiga goti na kusemezana na Mungu. Na hiyo ikasaidia wiki ikawa njema, wiki ikawa ya neema, wiki ikawa ya mafanikio. Ukiamka unaanza na nani? Au tulipoishia usiku ndo tunapoendelea? Hapo ni kwa wanandoa. Tulilala tumenuniana, si ndio? Hatusemeshani. Kumekucha, mwendo ni ule ule. Usinisalimie nisikusalimie. Hata mimi nimeishi. Kuna kipindi tulikuwa tunaandikiana ka ujumbe na katoto na mtoto mmoja. Kwa hiyo hakuna mboga, unakakata.
Akalipeleka kwa baba, anaenda. Baba, hatuna mboga, na anageuza nyuma. Hela iko kwenye drawer. Wakati ni watu tunaishi nyumba moja, tunalala kitanda kimoja. Huyo unaanzaje na Mungu? Kwa sababu kama unaanza na Mungu, kumbuka sala yetu inasema nini? Utusamee makosa yetu kama sisi nasi, lazima utasamee tu. Sasa unataka kwenda kutubu, wewe ni mwanadamu, haujakamilika. Kuna muda unakosea hata kwenye mawazo. Sasa nataka kumuomba Mungu, lazima nimsamee kwanza huyu mtu. Na Biblia inasema tutafute amani na watu wote, kuanzia niliye naye ndani. Utatengeneza, alafu utaomba, utaenda. Wakristo sisi sio watu wa kuendelea tulipoishia jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wako unaowekeza kwenye maombi ndio utakupa maisha ya ushindi, ndio utakupa maisha ya mafanikio. Tuko katika dunia ambayo tunapambana, si ndio? Sisi tunaweza tukawa tunajiona ni salama sana. Unaenda, unarudi, unafanya chochote, yani hivyo. Ukawa unaona uko salama tu, maisha yanaenda. Si ndio tunasema bora liende. Watanzania sisi hatuna kesi, au sisi Wasukuma, mimi Msukuma. Wasukuma sisi hamna tabu. Hamna shida. Ukifungwa pingu ni sawa tu. Ukilala njaa ni sawa tu. Hapana, nikwambie hivi. Uko kwenye dunia ambayo unapambana. Na kwa sababu unapambana, mjue unayegombana naye au unayepambana naye ni shetani. Wapendwa, shetani ana nguvu. Kuna mtu alituchekesha siku moja, alikuja kutoa ushuhuda kanisani akasema, nimeamini shetani ana nini? Ana nguvu. Shetani ana nguvu, hatushindi sisi, lakini shetani ana nguvu. Kwa hiyo jua kwamba kuna kitu au kuna mtu, kuna adui wa Mungu ninayepambana naye kila kukicha. Wewe unalala, shetani halali. Wewe unapumzika, shetani hapumziki. Biblia inamtamka kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka tu. Jua kwamba niko kwenye mapambano, ni hivi, nishinde au nishindwe. Wewe ndio utakayechagua. Ushinde au ushindwe. Kwa hiyo maombi ni leseni ambayo tumepewa sisi inayoruhusu mbingu ziweze kuingilia kati katika mambo yetu. Maombi. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mathayo 6.
Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Kwa hiyo maombi ni kama leseni ambayo unayo inayokuruhusu wewe kuweza au kuachilia mapenzi ya Mungu yafanyike kama kule mbinguni yalivyo na hapa duniani yawe. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni mema sana. Mipango ya Mungu ni mizuri sana. Mungu hakuwazii kuumwa, wala Mungu hakuwazii kuteseka, Mungu hakuwazii changamoto, Mungu hakuwazii mabaya. Kwa hiyo ili yatendeke ni lazima maombi yatumwe, yaende, alafu mbingu ziingilie kati, mambo yaweze kutendeka. Una vita, una magumu, una changamoto, kwa njia ya maombi utaweza kubadili mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, maombi ndiyo yanayosababisha ufaidike na ahadi za Mungu kwako. Maombi ndiyo yanayosababisha ufaidike na ahadi za Mungu kwako. Tunadai ahadi za Mungu kwa njia ya maombi. Dada, naomba unisomee Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3 na 4 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Mungu ametuahidi mambo mengi sana kwenye neno lake. Ndio maana katika vitu ambavyo muombaji au Mkristo unapaswa kuwa navyo au kuvifahamu au kuvifanyia kazi ni kulijua neno la Mungu, ni kulisoma neno la Mungu, namaanisha Biblia, kwa sababu kule ndiko ziliko ahadi za Mungu zimeandikwa. Na kwa sababu amekwisha kutukirimia sisi, tunazidai kwa njia ya maombi. Mungu amekuahidi uzima, Mungu amekuahidi ushindi. Haiishii hapo. Ni lazima uombe. Mungu nahitaji ushindi kwenye hili. Mungu nahitaji uponyaji kwenye hili. Mungu nahitaji uzima kwenye hili. Lazima uziombe. Usipoziomba ina maana kwamba hakuna kitakachotendeka. Utabaki tu unasema hivyo hivyo. Biblia imesema wazi kabisa, sitakupungukia wala sitakuacha.
Biblia imesema wazi kabisa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu we unalala na njaa na umeridhika kabisa, unasema ah, ndio hivyo Bwana, mapenzi ya Mungu. Hapana, lazima uombe, lazima uikatae hiyo hali. Lazima umkumbushe Mungu ahadi yake. Mungu ulisema huwezi kunipungukia, mbona nimeishiwa? Mungu uliahidi ya kwamba utaniponya. Tena sio kuniponya na magonjwa ya Wamisri. Tena magonjwa akasema atayaweka juu ya wanaokuchukia. Hizo ni ahadi zake. Ukisoma Zaburi 2 mstari wa 8 anasema uniombe nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Urithi, mnajua maana ya urithi? Uvimiliki hivyo. Kwa nini hatuvipati? Ni kwa sababu hatuombi. Kila ukiomba wewe unaomba tu vitu vidogo vidogo. Kila ukiomba tu ukipiga goti unalia. Kulia hatukatai. Lakini unalia umeeleza. Nenda mbele za Mungu, kaombe, muelezee, kumbusha ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo lazima utasoma neno la Mungu ili ujue kwenye hii changamoto nilionayo neno la Mungu linasema nini. Amina. Unajua maombi ni maamuzi. Maisha ya maombi ni maamuzi. Sio watu ambao wanavyofikiria kwamba kuna mtu mmoja niliwahi kukutana, ni mwanamke, akaniambia mimi sasa nashindwa kuomba kwa sababu sina cha kuombea. Niombe nini sasa? Sina cha kuombea. Nyumbani amani, watoto hawajambo, kazi inaendelea vizuri. Sasa nakosa cha kuombea, ndio maana naamua tu kukaa. Kweli kabisa vimeisha vya kuomba. Vimeisha vya kuomba. Maisha ya maombi ni maamuzi. Ukiamua kuomba utaomba. Haijalishi kwamba una muda, hauna muda. Mungu akaniambia, mimi jamani na usingizi. Ni kweli una usingizi, hatukatai. Lakini ukiamua kwamba lazima saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 au saa 11 katikati humo ukachagua lisaa lako, huo muda ni lazima utaamka. Kwa sababu hata kama hauna ratiba ya maombi, unawahi basi utaamka. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Ukipanga kwamba saa 5 nitaomba, saa 5 ikifika lazima Roho wa Mungu atakukumbusha. Hata tunavyoomba sisi usiku, sio kwamba tunaweza, lakini unajikuta hata nikisema nisiombe, ukifika ule muda tu usingizi unapotea. Kwa sababu tayari imeshakuwa ni desturi, imeshakuwa ni utaratibu. Kwa hiyo usingizi utapotea, nitajilazimisha pale, lakini ndio usingizi umeenda. Sasa hili tu, sasa usingizi umekata, nafanya nini? Utaamka, utaomba. Vipo vingi mno, vingi mno vya kuombea. Hata kama umekosa basi ombea hata watoto wa jirani, si wanacheza na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vipo vingi, tusiseme sina muda au sina vitu vya kuombea. Tafuta. Kwenda mbele za Mungu kwa shukurani, kwenda mbele za Mungu kumsifu ni maombi tosha. Tosha kabisa. Sina neno la kumwambia ni zaidi ya asante. Tumia hata saa zima kumwambia Mungu asante. Utashangaa vile utakavyokuwa. Kuna nguvu ya Mungu ya ajabu sana huwa inashuka mtu ukiwa unamshukuru Mungu. Nguvu ya Mungu inayoshuka katika, si Mungu anasema anaketi katika sifa. Nguvu ya Mungu inayoshuka katika sifa, nguvu ya Mungu inayoshuka ukiwa unamshukuru ni tofauti. Kwa hiyo usiseme sina kitu cha kumuomba Mungu, sina kitu cha kumwambia Mungu. Unavyo vingi. Nenda hata kampigishe story sasa kwa habari ya kanisa lako. Mungu kweli kanisa si unaliona? Kama tungepata vigae. Yaani vigae vikaanzia kule mbele, vikaenda paka kule nyuma, alafu tukafunga AC. Si ni mazungumzo? Maombi ni mazungumzo na Mungu. Hebu mwambie basi hata hivyo, afu tuone kwamba kuna vitu vitakosekana au kuna kitu utakosa cha kusema kwa Mungu au maneno yataisha. Tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunatamani kufanana na Yesu, kama tunatamani kuwa wafuasi, unajua kuwa Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo. Na mimi kwenye maneno ya Mungu ninapoona kwamba Yesu alikuwa anafanya 1 2 3. Yesu alikuwa anaomba, si ndio? Alikuwa anajitenga na watu anaenda kuomba, si ndio? Sasa wewe umefikia kiwango hicho? Biblia inatutaka sisi tuweze kufikia kile, yani tukue, tuweze kufikia kile kimo cha Kristo, tuweze kufikia kile ambacho Yesu alikuwepo hapa duniani. Ndugu yangu, hivyo hivyo ulivyo, kama Yesu alifufua wafu, anakutazamia na wewe ufufue wafu na zaidi. Kwa sababu anasema tukimwamini yeye tutatenda zile zile kazi alizozifanya na zaidi. Kwa hiyo ili uweze kufikia kile kimo cha Kristo, Kuwa mfuasi wa Kristo. Kama alifunga, funga. Kama aliomba, omba. Kama alitamka na vitu vikawa, ufikie wewe hiyo stage ya kutamka na vitu vikatendeka. Kuna muda tunakuaga hatuko kwenye, yani kuna wakati unafika hauna muda wa kupiga goti na kuomba. Hauna muda wa kuanza kuvunja, kukemea, hauna, lakini unalo neno. Kama Yesu alivyosema pale pale kwamba wewe mti, kwamba kesho nitakaporudi nikute umekauka. Wameenda wamerudi wamekuta kweli ule mti umekauka. Ndugu yangu, kuna muda utakosa yani hauna muda lakini utatamka iwe hivi na hiki kitendeke na kitatendeka, kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yako unavodumu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakutarajia wewe uwe ni mtu wa maombi. Hem, tusome Yohana wa kwanza sura ya 5, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
Sura ya 5 mstari wa 14 Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Soma na 15.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Mungu anataka kujua kwamba wewe unajua unachokitaka. Yaani katika hii level ya kuomba mahitaji, Mungu anataka kujua wewe unajua unachokihitaji. Kwa mfano, tutoe tu mfano wa haraka haraka. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Bartimayo. Alikuwa ni kipofu ndio, lakini alikuwa ni masikini, alikuwa ombaomba. Alikuwa hana kila kitu, si ndio? Alikuwa na uwezo pale Yesu alipomuita, alipoitika akamwambia kwamba naomba hela tu. Lakini alijua huu masikini utaondoka pale nitakapofanya nini? Nitakapopona macho. Kwa hiyo katika kiwango hiki cha kwanza unatakiwa kwanza ujue kile ambacho unakihitaji kwa Mungu. Ukishakipata na ukakifahamu kwamba nahitaji kitu fulani kwa Mungu, jambo la pili, jua maandiko yanasemaje kuhusu hicho kitu. Maandiko yanasemaje kuhusu hilo hitaji lako. Ukishajua hivyo vitu viwili, hii level ya kwanza umeimaliza. Ndio maana wakati mwingine huwa tunapokea message, nahitaji kufunga kwa ajili ya mwanangu, kesho anaingia kwenye mtihani, kesho kutwa anaingia kwenye mtihani, nisimamie andiko gani? Huyo ni Mkristo anakuuliza sasa, samahani mwalimu, kesho nataka kufunga, Jumatano wanangu wanafanya mtihani, naomba andiko. Asimamie andiko. Anajua hitaji lake, anatafuta andiko la kuweza kusimamia. Kwa hiyo katika hii level ndio kwamba Mungu anataka wewe uwe unajua unachokihitaji, lakini uwe na andiko ambalo utasimama nalo. Tunakuwa tumemaliza kiwango cha kuomba mahitaji. Kuna kiwango cha kutafuta. Wale wengine ndio tunasema kwamba Biblia imesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hiyo nimemaliza kuomba, naingia mtaani kutafuta sasa. Ni kweli sijakataa. Lakini katika maombi kuna kiwango cha kutafuta. Ni kiwango ambacho Mungu hakupi unachokiomba, ila anakufunulia, anakuonyesha aidha njia utakayoiendea au jambo utakalolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoweza kuyajua. Ina maana kwamba Mungu utakapoenda kwa njia ya kutafuta, yeye Mungu atakuonyesha njia. Kuna mambo wapendwa, linaweza hata likawa linajirudia mara kwa mara. Leo limekutokea, umeomba likapoa kidogo, kesho kutwa tena linakutokea ukaomba likapoa kidogo. Yaani hali fulani inakuwa inajirudia rudia. Fika mahali, piga magoti chini, muulize Mungu, ni nini hiki? Kwa nini hiki kinatokea? Kwa nini hiki kinafanyika? Mbona mambo yako hivi? Hiyo ndio inayomaanisha ni namna, ni kutafuta. Kutafuta kujua sababu ya mateso, sababu ya maumivu, sababu ya changamoto, sababu ya ugonjwa. Amina. Kwa hiyo ukitaka kujua, ukatafuta Mungu aseme na wewe kwa habari ya kitu fulani. Au unataka Mungu kwenye hiyo situation ulionayo, kwenye hilo gumu ulilonalo, Mungu akupe neno la uhakika. Sema neno Mungu. So unaona Yakobo anamwambia sikuachi usiponibariki. Yaani ukamng'ang'ania. Ni kiwango ambacho naweza kusema kwamba unadhamiria kupata majibu. Unajua kuna kuomba, Mungu naomba unipe kitu fulani, and then ukaona Mungu hajatoa na ukakaa kimya na yeye akakaa kimya. Lakini kwenye hii ya kutafuta hakuna mtu anayekaa kimya. Unakuwa kama mwehu. Yaani unang'ang'ana naye mpaka aonyeshe njia, aonyeshe mlango, afanye, atete majibu, atoe majibu, akupe neno, aseme na wewe. Kuna kiwango hicho cha maombi, wana wa Mungu. Ukikifikia hicho kiwango, na wewe utakuwa ni mtu mwingine wa tofauti. Mungu anataka ufanye hivyo. Lakini hapa sasa ni lazima uwe na bidii. Ni lazima usiwe mtu wa kukata tamaa. Ni lazima uwe na nidhamu. Na ni lazima uwe makini na mwenye utulivu. Nikimaanisha kwamba unapoomba, si ndio umeomba? Unataka Mungu akuambie. Shetani huwa yuko hapa jirani. Anaweza akaanza yeye kusema. Afu wewe ukakurupuka ukajua Mungu amenijibu, kumbe sio. Lakini bado hapo hapo tuna akili zetu nazo zinazungumza. Zikakupa majibu ukajua ni Mungu, ukakurupuka ukaenda. Hapana. Kwenye huu wakati unahitaji nidhamu ya hali ya juu, unahitaji utulivu wa hali ya juu ili uweze kumsikia Mungu akisema na wewe. Wamekwama sana hapa vijana. Wamekwama sana hapa vijana. Anaenda kwa Mungu kuomba mme au kuomba mke, lakini tayari kichwani kwake alikuwa na mtu anayemfikiria, au kuna mtu aliyemtamani, au kuna mtu amemuona akaona anamvutia. Sasa akienda kwenye maombi, anaomba, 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 akitulia, picha inakuja. Akili ina rewind, inarudisha nyuma kwamba ulimuona fulani anakurupuka. Huyu ndio mwenyewe. Nilikuwa kwenye maombi, Bwana alisema na mimi. Au analala anaota, kumbe ilikuwa ni akili yake. Kumbe ilikuwa ni shetani. Kwa hiyo hapa katika kutafuta unahitaji umakini sana ili uweze kumsikia Mungu akikuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiwango cha tatu tumesema ni kubisha ili ufunguliwe. Kubisha ili ufunguliwe ni kiwango au level ambayo unamsii Mungu afanye kitu. Ni kiwango ambacho unalazimisha vitu vitokee. Ni kiwango cha kung'ang'ania. Ni kiwango cha kuvunja au kubomoa mifumo fulani. Natafuta maneno mazuri. Kwa mfano, kuna vitu huwa tunasema tu tumeokoka, ndio tumeokoka kabisa, vizuri kabisa, tunakuja kanisani hapa, tunamwabudu Mungu, tunaomba, tunanena kwa lugha. Lakini unaweza ukakuta kuna vitu vinakutokea kwenye maisha yako ambavyo vinawatokea pia watu wa ukoo wako, vinawatokea pia ndugu zako. Unaanza kujiuliza, mbona shangazi alikuwa hazai? Ehe. Mtoto wa ba mdogo naye yule hazai. Ehe. Na yule mtoto wa ba mkubwa naye mpaka sasa hivi hajapata mtoto. Mbona na mimi sijapata mtoto? Tunakuja kwenye kiwango hiki. Lazima ubomoe ile mifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kiwango tunachovunja, ndio kiwango tunachobomoa. Tunavunja magereza ya kiroho, tunabomoa misingi yote ya nanilia mizimu, sijui vitu gani, maagano yote hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kiwango ambacho unahakikisha kwamba kitu kimetendeka. Unamsumbua Mungu mpaka kitu kifanyike. Haunyamazi, haukai kimya. Hebu angalia kwenye ile Marko 10 mstari wa Marko 10:46 mpaka 52. Pale kuna habari za ndugu yetu, hata tusiposoma, anaitwa Bartimayo. Makutano wakamzuia, hakunyamaza. Wanafunzi wa Yesu unatupigia kelele, hakunyamaza. Mpaka pale Yesu alipogeuka akamwambia, unataka kufanyiwa nini? Nataka nione. Unataka Mungu akufanyie nini? Katika hii level ya kubisha ili uweze kufunguliwa, ni lazima ung'ang'anie kile unachokitaka. Ni lazima uvunje, ni lazima uharibu, ni lazima ubomoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni lazima uwe na maandiko ya kusimamia. Ni lazima uhusishe maombi ya vita. Ni lazima uwe na maandiko ya kusimamia na ni lazima uhusishe maombi ya vita. Ukifikia hapo, tunasema kwamba safari yako ya maisha ya maombi inakuwa, inaongezeka. Sio kwamba tukifikia kwenye masuala ya maombi ya vita unakimbia kwa mchungaji. Tukifikia maombi ya kubisha unakimbilia kwa mchungaji. Tukienda kwenye maombi ya kutafuta, niombeeni.
Wewe kila siku uko kwenye maombi tu ya mahitaji yako. Vuka viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Vuka viwango, kuwa uongezeke. Ndivyo Mungu anavyotaka. Vipo viwango vingi sana vya maombi. Kuna kufunga, kuna maombi ya usiku wa manane, kuna maombi ya machozi, kuna maombi ya kusimamia tu maandiko. Viko vingi, lakini kwa leo wacha tuishie hapo. Mungu Baba akubariki sana. Huu ni msingi tu wa yale ambayo tutakwenda kujifunza katika wiki hii, lakini kwa imani ninaamini kwamba kuna kitu ambacho umekipokea. Na kuanzia leo utaanza mazoezi. Amina. Mungu awabariki sana.